Niwape salamu za Mheshimiwa mbunge. Niliwasiliana naye, alikuwa ameenda Uturuki, ila ameniambia niwafikishie salamu ndugu wahitimu, naomba mzipokee. Yuko pamoja na Mheshimiwa Michael Kembaki Mwita. Tunaendelea na hotuba. Ndugu zangu, nirejee kwa wahitimu. Tunatambua nchi yetu inahitaji wasomi na kuboresha maisha mazuri kwa jamii. Aidha, mtakapokuwa mnaendelea na elimu ya juu itakayopelekea kuwa na maisha bora, nitafarijika kwa umoja wenu na mtakuwa mfano wa kuigwa. Na nawakumbusha pale mtakapopata ajira zenu mrejee kuleta maendeleo nyumbani. Ni matamanio yangu siku zijazo tuondokane na umaskini, tuijenge Kenyamanyori yetu, ikimpendeza Mungu tuondoe nyumba zote za majani kwa umoja wenu mtakaojenga, itakapopelekea tujenge mnara wa maendeleo ambao utakuwa ni kielelezo tosha watu kujua na kujifunza kuwa tumeweza. Zaidi, kila mwisho wa mwaka turejee nyumbani kukaa kwa pamoja na kutathmini mafanikio yetu kwa kila mmoja wetu na kukumbushana tuliowaacha nyuma. Ndiyo ndoto yangu. Ndugu zangu, ni muhimu kurejea falsafa na kauli za muasisi wa taifa hili ambaye alitamka, ili kupata maendeleo ya kweli ya nchi ya Tanzania hatuna budi kupambana na mambo matatu: umaskini, maradhi, ujinga. Ni dhahiri kwamba maono haya wa baba wa taifa yako hai, yanapaswa kuzingatiwa na kila mtu kwa kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kwa wale ambao hawatabahatika kuendelea na elimu, naongelea swala la wanafunzi. Ndugu zangu wahitimu, kwa wale ambao hawatabahatika kuendelea na elimu ya juu, msikate tamaa. Hamna budi kupambana, kufanya kazi kwa kujituma, kujiajiri na shughuli yote iletayo mafanikio kwa wazazi, na wazazi wasichoke kuwakumbusha wajibu wa kufanya kazi. Mambo haya muyaepuke katika maisha yenu: uvivu, uzembe, kupoteza muda wenu, mambo yasiyoleta mafanikio, ulevi wa kupindukia, starehe kwa kuiga kwa watu angali hauna uwezo huo wa starehe. Ndugu zangu, ndoto si pato, na ndoto pekee haileti maendeleo ama kuwa hodari wa kuchanganua changamoto. Ndugu zangu, niwakumbushe, hili ni la kiserikali. Ndugu zangu, niwakumbushe nyote mlioshiriki mahafali haya, mtabeba ujumbe huu na kuwafikishia wale ambao hawakuhudhuria mahafali. Mwaka huu wa 2024, huu ni mwaka wa uchaguzi. Kupitia umati huu, niwaombe kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwachagua viongozi wenye sifa za kutuongoza bila kujali hali ya kiuchumi. Mkimuona kiongozi anayefaa, mchagueni ili atuletee maendeleo. Ninyi ndio mnaoishi nao, mnaowatambua kwa tabia zao. Wachagueni hao. Kwa kipekee niwashukuru wanafunzi wa shule ya sekondari Kenyamanyori kwa kuniheshimisha, kunipa nafasi hii kuwa mgeni rasmi wa mahafali haya. UKWATA ni Mwenyezi Mungu awafanyie uwepesi na ufaulu wa hali ya juu. Mwisho, Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki kwa kuwajalia maisha marefu. Hii kituo zaidi wanasema nabii hakufiki kwao, lakini waahidi kitu kimoja, nitawapa ushirikiano mkubwa. Leo nitawaunga mkono.
Pili, nimeona mlikuwa watu 21, lakini mliofanikiwa kushiriki leo ni watu 8. Changamoto hizo nimezigundua, huenda ni maisha magumu na uwezo wa kujimudu. Laiti tungeshirikishana mapema. Mmenipa mwaliko wenu, muda umeisha wiki moja, ningeweza kuwasapoti wote 21 mkafika. Nirudie kusema, ndugu zangu wahitimu na mliowaacha nyuma wa UKWATA, mwaka ujao nitatamani huku kufurike, kama tutakuwa wazima, Mwenyezi Mungu akinijalia maendeleo na mafanikio. Mahafali yajayo walioko huku, mahafali yajayo nitayasimamia mimi, si kwa ahadi za maneno. Mmeniita, nimekuja. Hapa ni nyumbani kwetu, hapa ndo nyumbani kwetu. Nguvu nyingi nazielekeza huku zifanye kazi mimi na marafiki zangu. Hilo mwalimu, naomba ulichukue. Nimeona changamoto ya tenzi, nimeona changamoto ya vitambaa, japo sijajua ni vitambaa vya aina gani mnavyovihitaji. Mwalimu, wiki ijayo nitanunua vitambaa hivyo. Changamoto nyingine, sijaona kama mna Biblia, lakini Biblia hii nimezungumza na Mheshimiwa Kembaki, nikamwambia nakuja kushiriki, ni mbunge wetu. Ameniambia ana ahadi, ana deni la Kenyamanyori. Akaniambia unapoenda naomba wapelekee Biblia, wamjue Mungu, wawe na hofu ya Mungu, waepuke dunia inayokuja sasa ambayo imebadilika. Tayari Biblia hii iko hapa, naomba mwalimu unipe waione. Vile vile nilitamani sana kila mwanafunzi aliyoko shuleni aweze kupata tenzi, lakini kwa kuwa nimeipata kwa dharura nikiwa nimebanana, nafikiri zile tenzi mlizopokea za awali ni ambazo jana nilitoa fedha nikamwambia mchungaji anunulie zitangulie. Kwa kuwa amekushazipokea, kwa jumla nimenunua tenzi 8. Na niwaahidi mimi kushirikiana na Kembaki na marafiki zangu nilionao, mnipe tu idadi ya tenzi, mko wanafunzi wangapi, kila mmoja awe na tenzi yake. Maana kwamba siku moja nanipa heshima kubwa leo niseme, japo hamnifahamu. Nilipata heshima moja siku moja kuhudhuria kikao Wizara ya Mambo ya Ndani, ndio kilikuwa kikao changu cha kwanza kutoa speech. Wakati huo nilijifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo mnitumie na mimi nitawafanyia kazi. Leo anaupata. Lakini amesema neno la Mungu ni zaidi. Nijikite kwenye risala yenu. Nafikiri kama changamoto zenu tumezitatua, lakini si kwa maneno. Nataka niwahakikishieni, lakini bado tunalo jambo la kuijenga hii kanisa, na nyie pia mtumike. Ila tu nimezunguka Tanzania zaidi ya mikoa mingi sana, nimejifunza pale Uchagani. Muweni mwanga wa kujenga nyumbani. Jengeni nyumba nzuri nyumbani ukiwa na uwezo. Msijenge zana kwamba ukijenga nyumba nzuri utarogwa. Si kweli. Ukileta maendeleo nyumbani, tunahitaji tuwe na umeme, barabara, miundo mizuri, afya, watoto wasome. Hiyo ndio ndoto yangu. Tupate nyumba nzuri kila mtu nyumbani kwa. Tuondoe majani, inawezekana. Tupeane kwa. Mwisho wa yote, niguse sasa pale ambapo mtu anahisi Steve anatamka nini. Nimeona mna changamoto ya mfuko. Mimi binafsi naomba niwachangie shilingi 100,000 kesho.
Ya sababu ya
Chochote anzia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maendeleo mazuri na kuanzia nyumbani. Sio kwamba unafanya mambo mazuri nje, lakini nyumbani kwako haujafanya mambo mazuri. Mbarikiwe sana kwa kumsikiliza mgeni rasmi, lakini ameomba nyimbo moja iweze kupigwa, alafu mwisho wa siku wageni wote tuliojumuika hapa.
Uhuru wa Yesu. Awali yote nimshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa. Hatukustahili ila ametustahilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni washukuru wote, kuwataja majina siwezi, lakini pokea shukrani zangu za dhati kwa ushiriki wako kwa namna yoyote ile katika zoezi hili, na Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba vijana hawa, wale wazazi na walezi wa vijana hawa, mimi nimemaliza jukumu langu kama mlezi wao, bado tu siku chache waanze mitihani. Naomba muwalinde kwa nguvu za Mungu, mwakabidhi mikononi mwa Mungu awalinde na kuwatunza. Na ninyi wazazi na walezi, msiache majukumu yenu kuwalea katika njia ipasayo. Bwana Yesu asifiwe. Msiwaache, bado ni watoto, wanahitaji kutunzwa, wanahitaji kulindwa, wanahitaji kushauriwa na kufunzwa, ili huko mbeleni wawe vielelezo vizuri.